Kuda Boy, mambo vipi ndugu yangu?
E bana, mambo fresh mwanangu.
Umeionaje?
Ruangwa imedamshi, Ruangwa wananchi wamekuja kuipendezesha. Ruangwa imejaa kijani na njano. Ruangwa leo itapigwa kipigo ambacho hawatokisahau katika maisha yao. Yeah.
Umejiandaje wananchi kwenda kuwakabili Namungo?
Tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri ili tuweze kupata pointi tatu muhimu. Tuweze kupata kamera.
Kamera.
Tuweze kupata pointi tatu muhimu ambayo itatufanya tuweze kupata confidence kutokana na mechi mbili za ligi tumepoteza na moja ya kimataifa tumepoteza. Kwa hiyo leo tumekuja afe kipa afe beki, lazima tuondoke na pointi tatu muhimu siku hii ya leo. Yaani Namungo leo watu wache kidogo, hatuna masiala kuanzia mashabiki, wachezaji, viongozi, technical bench. Leo hii wote tunaimba nyimbo hii moja, ni ushindi tu. Yeah.
Kwani hujamsikia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Waziri Mkuu nimemsikia amewaongopea kwamba Yanga anatakiwa waache tena pointi tatu hapa, lakini amewajaza ujinga.
Umemsikia?
Sisi tunapokuwa tunataka jambo letu, hususan ukija kuangalia tumetoka kwenye maumivu makubwa sana. Hatuangalii waziri mkuu kaongea nini wala kawaambia nini. Ukija kuangalia tumepoteza mechi mbili mfululizo ambayo imefanya kwamba wananchi tuumie kidogo, na ndio maana tumetoka Dar es Salaam zaidi ya kilomita ngapi sijui, tumekuja kuchukua pointi tatu. Hii kwamba ina maana kabisa hatuna masiala kwa hili. Kwa hiyo waziri mkuu hata kama angesema bana hii mechi Namungo mshinde nitawapa trilioni 2, the way wasingeweza kupata matokeo.
Na kwa hali hii ya mvua mnaweza mkashinda mbele ya Namungo kweli?
Nakumbuka mwaka jana nilikuja hapa afu kulikuwa na mvua kama hivi, lakini muda wa gemu Allah akasema ngoja tuwaache wananchi wafanye jambo lao. Na nadhani unaona hapo hali ya hewa inaonyesha mvua kidogo imekatakata. 12:30 nadhani mvua itakuwa ishakata kabisa na tunaenda kufanya jambo letu kuchukua pointi tatu muhimu. Kwa hiyo kwenye swala la hali ya hewa sisi haiwezi kututia hofu hata kidogo, kwa sababu uwanja ule ni mzuri na sisi timu yetu kutokana na tumepata maumivu kwenye mechi mbili.
Sio shida zetu, tushavuka huko. Pointi 3 muhimu,
Yaani iwe jua iwe mvua, hata tucheze juu ya bati, leo lazima pointi tatu muhimu tuzipate.
pointi 3, pointi.
Yeah.
Wananchi mmejitokeza kwa mwamko wa hali ya juu kweli kweli.
Yaani hatujawahi kukata tamaa.
Yaani slogan yetu jana ilikuwa pale makao makuu Jangwani, hakuna kuchoka, twenzetu Ruangwa.
Ruangwa, wewe
Yeah, sisi ndo wananchi.
Wewe ogopi?
Zaidi ya chuma kama 12 hivi zimetoka Jangwani zimekuja hapa kuchukua pointi tatu.
Zimekuja hapa,
Kwa hiyo hatuwezi kuwaacha wananchi. Chuma zaidi ya 12 kama unavyoziona. Kwa hiyo leo lazima tuchukue pointi tatu. Yaani leo matokeo kwamba sijui mechi na matokeo matatu, kushinda, kusuluhu na kufungwa. Leo sisi iko hatuna. Tunachokiangalia leo sisi ni pointi tatu tu. Gusa, achia, twende kwao.
Bwana, kwa kumalizia unawaambiaje mashabiki ambao mmewakuta huku sasa wenyeji wenu?
E bana, mashabiki waje uwanjani tuje kuisupport timu yetu.
wajipange kwa wingi,
Hii ndio timu pendwa Tanzania, barani Afrika pia kwa ujumla. Kwa hiyo wasiangalie kwenye vibanda umiza, waje pale tuishuhudie timu yetu, tuisupport timu yetu ikipata matokeo ya kikatili sana.
wapinzani pia
Bwana huna baya bwana.
E bana, one love mwanangu.
Shukran.
Poa poa.